مرحبا يا شهر رمضان.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Lattafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin. Allahumma ighfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa mashayikhina man allamana wa ta'allama minna wa ahli wuddina wa wuddi abaina birahmatika ya arhamar rahimin, wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka samiun qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. Amma ba'd, tunaendelea darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an. Tumefika kwenye aya ya 188. Tunaanzia hapo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil watudlu biha ila al-hukami litakulu fariqan min amwali an-nasi bil ithm wa antum ta'lamun. Yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj wa laysa al-birru bi an ta'tu al-buyuta min dhuhuriha walakinna al-birra man ittaqa wa'tu al-buyuta min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wala ta'kulu amwalakum, ay la ya'kulu ahadukum mala ghairihi, asile mmoja wenu akadhulumu mali ya mwenziwe. Wala yatawassal ala akli alharam, wala asipite njia za kula mali ya haram. Birushwati alhukam, kwa kutoa rushwa kwa hao mahakimu. Wa huwa ya'lamu annahu mubtil, hali ya kuwa anajua kuwa yeye si haki yake hiyo, yuko kwenye batil. Fa inna dhalika yujibu al-ithm wal-iqab, kufanya hivyo kunamfanya mtu astahiki kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anavyostahiki kupata dhambi. Waradat hadhihi al-aya ba'da ayat faridati siyam, aya hii imekuja baada ya hizi aya ambazo zimezungumzia ufaradhi wa funga. Sasa kuna mahusiano gani ufaradhi wa funga na masuala ya kula mali ya mwenzio kwa njia ya haramu? Fa inna dhalika, anasema waradat hadhihi al-aya ba'da ayat faridati siyam litanbihi al-mu'minin ala anna al-gharad min faridati siyam laysa al-imtina' 'an ash-sharabi wat-ta'ami. Hii inaashiria ya kuwa lengo la mtu kuwekewa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sio kujizuilia kula na kunywa, bali lengo alkafu an akli alharam au anil muharramati kulliha, lengo apate uchamungu utakaomzuia yeye asiingie kwenye mambo ya haramu. Na ndio maana aya ya mwisho iliyomalizia ilisema kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Allah anabainisha hivi aya zake, ahkam zake kwa watu ili wapate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika sehemu kubwa sana ya kumcha Mwenyezi Mungu ni suala zima la kula mali ya halali. Ikiwa wewe unakula haramu, basi wewe si mcha Mungu. Mcha Mungu hali haramu hata siku moja. Ndio maana wakati mwingine tunawakuta wazee wetu, unamwona mtu mnyonge wala hajasoma, lakini mali ndogo tu ya haramu anaiogopa. Rejeshe haki ya watu mwanangu. Mimi naenda hapa tu, usinitafutie balaa. Jinsi anavyoogopa mali ya haramu. Na kwa kiwango ambacho wewe unaepuka haramu ndio kiwango cha uchamungu wako. Yaani ukitaka kujipima mie mcha Mungu, ujitizame unaepuka haramu. Yaani ucha Mungu hautizamwi katika zawia moja tu, katika angle moja tu. Kuwa unatizama wewe, unasali, unafanya hivi, sawa. Haya yote ni maamrisho, ni sehemu ya kujipima kuwa wewe ni sehemu ya ishara ya uchamungu. Lakini katika ishara ya uchamungu ni kuepuka haya mambo ya haramu. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kwa kuwalia wenzenu mali za wenzenu kwa njia ya batil, ya ubatilifu, ya dhulma. Laisa limtinaa an sharabi wat-ta'am innama al-kaffu an akli al-haram fasiyamu tariqun litahdhibi an-nafs. Kwa maana hiyo funga ni njia ya kukunyoosha wewe nafsi yako, kuichonga hii nafsi yako ikanyooka. Walkaffa anil udwan, na kumfanya mtu awe ni mcha Mungu kwa maana ya kuwa anajizuia, hatendi uadui, mali si yake haingilii. Kwa hiyo aya hii kuja hapa ni ishara ya kuwa Uislamu umeweka hizi ibada kwa lengo la kumfanya mtu apate ule ucha Mungu na zizalishe katika nafsi yake tabia njema. Kwa hiyo masuala mazima ya maadili hapo yanaingia, ya kuwa ibada hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ili kumfanya mwanadamu awe ana maadili mema. Ukienda kwenye sala aya 45 ya sura Al-Ankabut, utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimi as-salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala, anaambiwa mtu soma, utlu ma uhiya ilayka minal kitab, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maamrisho anaambiwa yeye, ndio tunaambiwa sisi, kwa sababu yeye anafanyia kazi. Soma ulichoshushiwa, hayo uliofunuliwa kwenye hii Qur'ani ukapewa, hebu yasome. Kwa hiyo sisi tunapokuwa tumekaa kwenye majlis kama hizi, tunatafuta elimu, tunatekeleza sehemu ya aya. Wewe unasoma, umetenga muda wako, umekaa kitako unasikiliza darsa. Kwa hiyo unasoma. Wa aqimi sala, simamisha na sala. Uislamu hausimamii kusoma tu, Uislamu unasimamia kwenye iman na matendo. Alafu tukaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kipimo cha kuipima sala yako kuwa wewe unasali kweli, sala itakukataza usiingie kwenye machafu na maasi. Ukiona wewe unasali na umekaa unasubiri jamaa tu na chati na simu huko unatongozana na mwanamke, wewe unajidanganya tu. Ukimaliza unakimbilia kwenye mambo ya haramu, una dili zako weza kupata pesa kwa njia ya haramu, wewe unajidanganya tu. Wewe husali, wewe ni mtu ambaye ni mnafiki. Dhahiri yako unaonesha kuwa ni wema, lakini kiuhalisia hasa wewe ni mtu muovu. Kwa hiyo tabia mbaya zinazoonekana katika nafsi ya mwanadamu, katika matendo yake, miamala yake ya kuchuma mambo ya haramu, kuingia kwenye mambo ya haramu, kuchuma haramu kwa maana ya kuwa pato lake ni pato la haramu, yote ni ishara ya kuwa yeye hajapata mafunzo sahihi katika hizo ibada zake anazozifanya. Yasalunaka anil ahilla, Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuingizia hii aya kati na kati, kama alivyosema wanazuoni, lengo ni kuwa mtu ajipime. Aya, ibada hii umemaliza, lakini je, imezalisha tabia njema katika nafsi yako? Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusiana na hii miezi miandamo. Kul, sema e Muhammad, wajibu, hiya mawaqitu linnasi yasaluka nnas anil hilal lima yabdu daqiqan mithla alkhayt faqul lahum ya Muhammad inna alhikma min dhalika an yu'arrifa rabbukum awqata ibadatikum. Wanauliza masahaba walikuwa wanatizama, naona huu mwezi siku za mwisho wa mwezi na mwanzo ukiingia mwisho unakuwa mdogo mwembamba, unachomoza huku sehemu ya mashariki, alafu unafichikana siku moja au mbili. Baada ya hapo ndio tunakuja kuuona tena eneo la magharibi ukiwa mwembamba sana. Siku ya pili yake unazidi ule wembamba kidogo, na mfano wake hivi hivi. Hii ni kitu gani? Wakaenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anil hilali, huu mwezi kwa nini? Baadhi ya nyakati pia miongoni mwa masuala waliokuwa wakiuliza, mbona wakati mwingine tunauona sisi wenyewe tunashindana, huu ni umezaliwa jana ni au wajuzi au. Kwa hiyo masuala tofauti masahaba wakiona na wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lima yabdu daqiqan mithla alkhayt, kwa nini unakuwa mwanzo ni mwembamba kama mfano wa uzi mwembamba? Faqul lahum ya Muhammad inna alhikma min dhalik an yu'arrifa rabbukum awqata ibadatikum. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonesheni awqati ibadatikum, nyakati za ibada zenu, wa maalima dinikum, na kukupeni na kukuonesheni alama za sehemu ya mambo yanayohusiana na dini yenu. Taarifuna waqta saumi, kwa kupitia hii miezi ndio nyie mtakuwa mnajua nyakati za kufunga. Walhajj, na vile vile nyakati za hija. Wa waqti zaka, na nyakati za zaka. Wa ghairi dhalika min muamalatikum, na mengineyo. Aya hii wanazuoni wameitumia kama ni sehemu ya dalili ya kuwa kila maeneo watakuwa na muandamo wao, hawana habari na maeneo mengine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa jawabu imekuja kul hiya mawaqitu linnas. Na mashekhe katika machambuzi yao, mawaqitu linnas ni vipimo vya watu, wanapima nini? Kuna ibada nyingi zinaambatana na sio hii funga ya Ramadhani tu wanaovuta na watu huko muonekana hujaonekana, lakini kila mwezi una ibada tofauti. Ziko nyingine zinafanana na ziko nyingine hazifanani, ziko kwenye miezi maalum tu. Mwezi wa mfungo 4, mwezi wa Muharram, kuna kuja yauma Ashura, sawa eh? Sasa utajua vipi kama mwezi umeingia haujaingia? Inabidi lazima uende kwenye asili, na asili ni kuuona mwezi. Vile vile watu wanapokubaliana, mfano ya kuwa bwana, mimi mwezi ukiandama tu pesa zangu uniletee, sawa eh? Au leo mwezi ngapi? Leo mwezi fulani, bwana, mwezi fulani katika isifike mwezi huu pesa zangu ushaniletea, sawa eh? Au wameuziana nyumba au hivi, kwa hiyo wanataka kupishana, mimi nataka nyumba unikabidhi tupu siku fulani, mwezi fulani. Hesabu yote ndio hii, hizi tarehe. Sasa ukisema kuwa watu waanze kutafuta huko duniani, je, bado hiyo taklif ma la yutaq, ni kumkalifisha mtu mambo ambayo yako nje ya uwezo wake, sawa eh? Wala usiseme kwa sababu sasa hivi kuna teknolojia. Kuna watu mpaka leo hawaishi kwenye hiyo teknolojia unayotaka wewe. Nchi yetu hii, Zanzibar yetu hii ndogo, kuna watu hawatumii hata hizo simu, hizo simu ndogo hawatumii, wapo wengi tu.
Juzi nilikuwa natizama mwanachuoni mmoja wa kifalaki wa astronomy, alikuwa anazungumzia historia ya mwalimu wake aliyemfundisha mwanzo kabisa, anaitwa Abu Shar'an. Huyu toka walivyoachana katika mafunzo akiwa yeye ni mdogo mpaka anamfata kwenda kumtembelea ni miaka 37. Hajawahi kabisa kuja huko mjini akaona miji, akaona barabara. Yeye anaishi majangwani tu, na hakuna hata barabara ya kumfika huko majangwani, hakuna barabara rasmi iliyowekwa. Wewe unafika pahali sasa, ukitaka kuingia ndani ni masafa tena changa tupu hapo. Wewe na gari yako ya 4 wheel, haya utakata mbuga. Utakapopambana kidogo na mitihani utarekebisha, utakwenda masaa 2.5 kuingia ndani tu mpaka kumfika hapo anapoishi. Kwa hiyo kuna watu hizo teknolojia wao hawana habari nazo, na uwezo ukawakalifisha kuwa wachukue teknolojia, wamiliki teknolojia, alafu ndio wafuate ile ibada, wakati Mwenyezi Mungu kawaekea kitu kilichokuwa chepesi. Hakitaki tajiri, hakitaki teknolojia, hakitaki chochote, inataka jicho lako tu. Simenifahamu eh? Na vile vile kabla haujaingia ule mwezi, ili hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema hizi ni mawaqitu linnas, kwa maana ya kuwa kufuatilia hii miezi miandamo na nini, hii ni sehemu ya ibada. Tumefahamiana eh? Ni sehemu ya ibada kwa sababu ndo unapata kujua zile mawakiti za watu, na kunaandamana vile vile na masuala ya zaka. Kuna watu wanatofautiana, kuna watu wana mazoea ya kuwa zaka inatolewa kwenye Ramadhani, lakini zaka soko inatolewa kwenye Ramadhani. Zaka kwa kweli hasa sio kwenye Ramadhani. Lakini kama wewe ulimiliki mali na mwanzo wa tarehe yako ya kumiliki ilikuwa ni Ramadhani, basi zaka yako itakuwa kwenye Ramadhani. Na hapa pana hikma kubwa sana watu hawaijui, au pengine watu hatujaizingatia. Unapoweka kuwa zaka iko kwenye Ramadhani tu, wale wanyonge kwenye miezi mingine inakuwaje? Sina kuwa kwenye shida tu tupu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo zaka miongoni mwa sharti yake ni kuwa mtu kwanza kutimiza nisab, kiwango cha fedha kile kinachohitajika. Yaani wewe uwe una mali au una pesa yenye thamani ya gramu 85 za dhahabu, ambayo pengine ukiipanga kwa sasa hivi gramu 85 ya dhahabu unaweza ukapata hesabu yake, sijui inakuja kama 100,000 na kidogo kila gramu, alimbadi pesa nyingi kidogo, kwenye milioni 20 20 huko nisabu. Sasa baada ya kuipata ile nisabu, ile pesa, halafu ikizungukiwa na mwaka mzima, ukitimia ile tarehe inakuwa sasa ni wajibu kwa wewe kufanya nini? Kutoa zaka, kwa sababu kiwango unacho na mzunguko wa mwaka mzima umeshazunguka. Hii ni sharti ya pili, inabidi lazima ipatikane sharti hii ili ndiyo ifanye kazi. Sasa inapokuwa kila mtu huyu, matajiri wawili watatu wanne kwa kwenye mwezi huu, wengine kwa kwenye mwezi huu, wengine kwa kwenye mwezi huu, kwa hiyo zile zaka zinakuwa zina mzunguko, sawa eh? Na alhamdulillah. Sasa si vibaya kama mtu atafanya mahesabu, bwana mimi nataka nitoe kwenye Ramadhani kwa sababu kwenye Ramadhani kuna fadhila kubwa, kuna hivi kuna hivi. Haya, sawa, hajakatazwa. Anaweza mtu akafanya mahesabu yake na akaitanguliza na akatoa ile zaka na akaiweka kwenye Ramadhani. Sasa kama itakuwa ni hivyo basi, na kipimo ni mwezi wa Ramadhani, inamaanisha mtu anatakiwa ahakikishe mwezi au ile tarehe imefika upande wake. Kuna wanawake wana siku zao, sawa eh? Kwa upande wa eda walioachwa mfano, Sawa? Kwa hiyo wanakwenda kwenye mahesabu. Kuna funga zimo katika kwenye miezi hii yote takriban. Kuna funga ya mwezi 13, 14, 15, wengine wanasema 12, 13, 14, ambayo imo katika kila mwezi na hesabu inakwenda hivi. Kwa hiyo anasema hii ni mawaqitu linnasi walhajj wa ghairi dhalika, na mengineyo katika miamala. Walaysa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha walakinna albirra man ittaqa wa atu albuyuta min abwabiha. Ay walaysa lit-ta'a lillahi wa amali alkhair bi an tadkhulu almanazila min dhuhuriha kama kuntum taf'aluna fil jahiliya walakinna at-ta'a bi taqwa Allah wadkhulu manazilakum min abwabiha. Rawa al-Bukhari an al-Bara qala, amepokea Imam Bukhari hadithi kutoka kwa sahaba al-Bara, kanat al-ansar idha hajju farajau lam yadkhulu buyutahum min qibali abwabiha. Katika jamii panatokezea baadhi ya ada au wanasema mila au wanasema utamaduni, watakavyoita. Wengine wanasema ada ni kitu chengine, mila kitu chengine, utamaduni kitu chengine, alimradi mazoea fulani. Alafu katika ile mazoea na wanaamini kuwa hichi ndio sahihi, na wakati mwingine kinaambatana kama mfano, nikifanya hivi nitakuwa kama najitoa nuksi. Sawa? Sasa watu wa Ansar walikuwa wakienda kuhiji enzi za ujahilia, wakirudi kutoka Maka, basi wakifika majumbani mwao hawaingii kwenye ile milango ya kawaida ile. Mtu anabirukia ukuta. Walikuwa wamejiwekea hivyo wenyewe, wamezoea hivyo. Sawa? Sasa wakati mwingine unaweza ukafanya kitu ukaona kama hii ndio ucha Mungu. Masahaba wakifanya vitu vya ambavyo Mtume swalla sallam akawarekebisha. Sahaba mmoja kakaa kwenye jua, kafunga, sawa? Kakaa juani anapigwa na jua. Sasa Mtume swalla sallam akauliza yule mtu, vipi? Asema ya Rasulullah, kaeka nadhiri mwenyewe akae juani afunge, sio umenifahamu? Anahisi kuwa labda akifanya vile ndio itakuwa thawabu ndio labda nyingi, sio umenifahamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema muamrisheni akae kivulini na hiyo funga yake aendelee kufunga. Kwa hiyo lilokuwa halifai akaambiwa ile halifai, halina maana. Kwa hiyo hata ukienda msikitini mfano wewe ukasema bwana huku ndani kuna AC, mimi nitaka huku nje bwana, nitaka nipigwe na jua, niwe nasikiza darsa huku kijasho kinanitoka, nitapata thawabu zaidi. Upate thawabu zaidi. Sisi tumefahamiana? Kuna vitu vingine unafikiria tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasawazisha, walaisa albirru bi an ta'tu albuyuta min dhuhuriha, si wema wala sio ucha Mungu kuwa nyinyi eti mkirudi safari zenu za hija kuwa muingie kwenye majumba yenu kwa njia ya kubirukia. Au wengine wanasema alikuwa akiingia kinyume nyume hivi. Fajaa rajul min ansar fadakhala darahu min qibali babihi, mtu mmoja alikuja yeye akasema, bwana mtajua na wenyewe bwana, mimi nikabirukie huko sasa, mambo yenu upuuzi wenu mtajua wenyewe, mimi niache mlango bwana, ni nikabirukie huko mikuta si kitu gani, hebu nipisheni. Akapita kawaida, watu wakaanza kumwaibisha, akapita kawaida, akapita kawaida, hakubirukia, hakubirukia, huyu kafanya ibada gani huyu? Ibada yake haijakubaliwa huyu, sijui hivi, maneno tele. Sawa? Fakaannahu uyira bidhalika, kama kwamba watu wakamwaibisha kuwa alichofanya ni makosa. Fanazala aya wa sababa hadha annahum dhannu anna almuhrim la budda an yughayyira jamia adati, wao walikuwa wanaona kuwa mtu anayehirimia akaingia kwenye zile ibada basi abadilishe nyendo zake zote, fi dukhuli wal libasi watatayubi, sawa, katika kuingia, kutoka, kuvaa, kujitia manukato. Wa hadha ikhtiraa min indi anfusi min ghairi shar'i, haya ni mambo wamejitungia wao wenyewe tu na hapana sheria. Fanabbahum taala anna hadha laysa birran wala taa, Allah subhanahu wa ta'ala akawabainishia kuwa huo si wema wala sio ucha Mungu wala sio utiifu.
Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ay khafu rabbakum wamtathilu awamirahu likai tadhfaru biridaa. Mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mumche Mwenyezi Mungu, mfate maamrisho yake na muepuke makatazo yake. Hapo ndio penye uchamungu. Uchamungu haupatikani katika kufanya mambo ya maajabu ajabu. Sawa eh? Hata kwenye ibada ukiamua siku hiyo imekujia hamu ya kufanya ibada, nataka mimi nsali kucha nzima. Hakuna sala ya kucha nzima. Sali uwezo wako, na uzuri wake ni kuwa ugawe usiku wako, ugawe ule usiku. Hutopata dhambi, lakini kwa kweli utakuwa umeacha mwenendo uliokuwa wa kheri. Sawa eh? Unatakiwa wewe kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumu thulutha wa yanamu sudusa. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimama thuluth ya usiku, masaa matatu au manne saa nyingine, sawa eh? Alafu analala sudusi yake, saa 1:30 au zaidi kidogo, anapumzika. Na huo ndio utaratibu utakaokuwa mzuri. Kwa hiyo mfano kwenye Ramadhani umesali mwanzo tarawehe, umemaliza saa 3, 3:30 ushamaliza, basi usijicheleweshe hapa, nenda kapumzike kidogo. Sawa eh? Jiwekee muda, alhamdulillah. Jiwekee muda, pumzika. Kuanzia saa 3:30 au saa 4 pumzika. Saa 4, 5, 6 au ukipenda na 7 yake maliza. Kwa hiyo kuanzia saa 4 utapata mpaka saa 5 ni 1, 5, 6, 7. Masaa matatu, au lala mpaka saa 8. Sawa eh? Masaa 4 yametosha kupumzika. Sawa eh? Kwa hiyo saa 8 ukiinuka sali. Sali kwa muda wa saa 1, masaa 2. Sawa eh? Kwa hiyo kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mpaka saa 10, hata unaweza ukenda mpaka saa 10:30, si mbaya. Lakini uzuri unaweza ukenda mpaka saa 10. Hii ndio nzuri zaidi. Na ukifika saa 10 upumzike tena. Tumefahamiana eh? Upumzike tena kama nusu saa au dakika 40. Upumzike. Yaani wewe ushafika muda wako, basi huu muda wa kupumzika. Unaacha yote ya kukaa kitako, unajinyoosha kwa kulala moja kwa moja. Kwa wewe bwana sasa hivi unalala unapumzika. Kwa hiyo utatumia muda nusu saa mpaka dakika 40. Ukimaliza dakika 40 utainuka. Hapo itakuwa ni saa 11 kasoro dakika 20. Sawa eh? Ni muda mzuri sana wa kula daku. Mzuri sana. Hapo ndio muda hasa wa kula daku. Utakula daku kitu kidogo tu. Iliyobakia ni kujiandaa kwa ajili ya kwenda msikitini. Utafika msikitini mapema, utasali tahiyatul masjid, utakaa kitago, unaendeleza wewe kufanya istighfari tu, astaghfirullah, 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 mpaka unafika wakati wa adhana. Panaadhiniwa, unasali sunna. Ukimaliza baada ya hapo mnasali sala ya faradhi. Ukimaliza hurudi nyumbani, ile iwe una dharura. Unakaa kitako msikitini, unavuta nyuradi mpaka saa 1 kasorobo au saa 1. Ukiupanga muda wako hivyo, wallahi utakuwa unapata kheri kubwa sana, unachuma thawabu nyingi sana, na utakuwa muda wako, yani mwili wako unapumzika. Una kazi za kufanya baada ya hapo utafanya. Kifika mchana pumzika kidogo, jipangie muda wako, usishindane. Yani ile kushindana ukasema ukailazimisha, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, khairul umuri awsatuha. Ubora wa mambo ni yale ambayo yaliyokuwa mazuri yao ya kati na kati, hujaregeza kamba wala hujaikaza mpaka ikakushinda. Ukiacha kupangilia, shetani atakupangilia yeye. Maana ukasema mimi leo bwana najisikia bwana niko vizuri bwana, nataka niendelee hapa bwana nifanye ibada kweli kweli. Shetani atakupa nafasi maksudi, atakupa, ataurusha na ule usingizi. Sawa eh? Utapiga ibada wewe kutoka pale saa 4, hutaki kupumzika, utapiga ibada mpaka saa 7. Leo mashallah bwana, leo bwana yani nimefanya, wewe unajisikia maana yake. Haya, nenda kalale sasa.
Anakuamsha saa 12 asubuhi, papatu papatu, umeamka saa 12 asubuhi, umekosa daku, umekosa istighfari, umekosa kusali rakaa mbili kabla alfajiri. Khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na kilichokuwemo ndani yake. Umepoteza sala ya alfajiri, umepoteza jambo kubwa sana. Kwa hiyo uzuri mtu kupangilia, panga muda wako uzuri kabisa. Ukishakupangilia basi sasa ukimbilie kukamilisha hayo. Kwa kuzirejea aya, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi waumini mlomaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo la Ramadhani ni kuchuma ucha Mungu. Kwa hiyo msile mali za wenzenu mkaliana wenyewe kwa wenyewe mkadhulumiana. Watudlu biha ila alhukami, mkenda mkatoa haqa mri'in muslimin biyaminihi, atakayemega mali ya Muislamu mwenziwe, sawa kwa njia ya hadaa, akakula viapo, akafanya hivi, akadhulumu mali ya mwenziwe, hali ya kuwa anajua anachokifanya sicho, sawa yani anafanya kwa maksudi, sio kwa bahati mbaya. Basi faqad harrama Allahu lahu aljanna, Mwenyezi Mungu amemharamisha huyu kuingia peponi, haramu. Wa aujaba lahu an-nar, na amemwajibishia lazima mtie motoni. Maneno makali sana kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni wajibu wewe kuingia motoni na ni haramu kuingia peponi. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunatakiwa tutahadhari sana. Wanakuuliza yasalunaka anil ahilla, kuhusiana na miezi miandamo, waambie mawaqitu linnas, hivi ni vipimo vya watu wanapima, sawa eh? Kama ilivyokuwa jua Mwenyezi Mungu katuwekea ni kipimo chetu sisi tunapimia. Katika nchi yetu tunatizama jua tunapima. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llaili wa Qur'an alfajr, umewekewa sala ikitenguka jua, ikizama jua, ikifanya hivi. Kwa hiyo nyakati za sala zinaingia, na vile vile umewekewa kwa kupitia jua na kwa kupitia mwezi nyakati za ibada zinaingia, sawa eh? Wakulu washrabu, kuleni kunyweni wakati wa usiku, hata yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka ichomoze ile mwanga wa alfajiri na kupotea kiza cha usiku. Thumma atimu siyama ila al-layl. Na vyote hivi vimeambatanishwa na sayari, jua mwezi, jua mwezi, sawa eh? Na kila mmoja alhamdulillah, jua ndo hilo hilo, mwezi ndo huo huo, na Mwenyezi Mungu kajalia kila nchi wanauona kwa maeneo yao na kwa nyakati zao, sawa eh? Wewe ikifika saa 12:30 hapa au 12:40 ndio jua lishazama, au moja kasrobo au moja kasoro dakika 10, unasema na utizama mwezi. Kuna mwingine wakati huo wewe kwake ni alfajiri, hatizami mwezi, sawa eh? Wala hawezi kukalifishwa yeye akaambiwa bwana kule tayari, kwa hiyo wewe bwana uwafuate wale kule, hawezi kukalifishwa, sawa eh? Na kwa bahati nzuri huo ndio mwenendo aliokwenda nao Mtume swalla sallam miaka yote. Hivyo ndio alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo alivyoishi makhalifa na masahaba zake watukufu, na hao maimamu wote waliishi hivyo. Haya mambo ya kuleta furqa katika jamii yamekuja baada ya miaka mingi sana. Kwa nchini kwetu hapa yamekuja kwenye miaka ya mwisho, kwenye 70 70 kwenda 80 ndio zimeanza fitna hizi za kuleta farqa, ndio pakaanza sala mbili mbili zaidi na mengineyo, funga mbili mbili, ndio yakaanza hapo, lakini kabla hapo ilikuwa hakuna vitu. Kwa hiyo ni vipimo vya watu na vile vile ni vipimo vya upande wa hija. Walaysa albirru bi an ta'tul buyuta min dhuhuriha, utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu ndio utaratibu sahihi. Ama nyinyi wenyewe mkawa mnafanya baadhi ya mambo kama waliofanya wale maansari, wakirudi hija wanarudi wanabiruka kwenye majumba yao, wanabirukia. Huo sio wema. Wema ni kufuata zile taratibu zilizowekwa. Sio wema kuyaingia majumba yenu kwa njia ya migongo yake au kwa kubirukia au kinyume nyume. Walakinna albirra man ittaqa, wema ni ucha Mungu, kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuepuka makatazo yake. Huo ndio wema. Watul buyuta min abwabiha, acheni hizo mila mnazokwenda nazo nyinyi, ingieni kwenye nyumba kwa njia ya kawaida tu, hakuna kitu hicho.
Wala msimwaibishe huyo mwenzenu mliomuona akawa anaingia akaachana na mambo yenu mnayoyafanya. Wattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Ni uhakika kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ataupata wale waliokuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kama ilivyosemwa hivyo, na ndio mfano wa haya, wattaqullah la'allakum tuflihun, mcheni Mwenyezi Mungu mtafaulu. Mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Allah atujalie katika hao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni dukani kwetu Royal Perfume and Cosmetics Shop, ambapo utajipatia bidhaa zetu original za brandi mbalimbali kama Five Star, Rasasi, Al Rehab, Latafa, zikiwa ni perfumes, body spray, air freshener, body splash na nyingine nyingi. Na katika kipindi cha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na ofa mbalimbali katika bidhaa zetu zote. Duka letu hili linapatikana Mkunazini karibu na msikiti Barza, opposite na Chavda. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba 0658427994. Tunawatakia Ramadhan Karim.